Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Leo hii tuna ripoti hapa katika wilaya Hai kwenye eneo la Kia mkoani Kilimanjaro, ambapo msanii wa nyimbo za Injili Tanzania hasa katika jamii hii ya Kimaasai ambaye anajulikana kwa jina la Paul Siria amerejea kutoka kule nchini Kenya ambako alipata tunzo ya msanii au mwimbaji bora wa nyimbo za Injili, ambapo leo hii tuzo yake ameileta hapa pamoja na kufanya harambee ambayo amezindua albamu yake. Viongozi mbalimbali wameweza kuhudhuria akiwemo mbunge wa jimbo la Siha Dr. Godwin Mollel, pia ni naibu waziri wa Wizara ya Afya. Sasa tunaye Paul Siria ambaye atatuambia hiyo tuzo ilikuwaje na kwa nini amefanya hivi, kwa sababu amepata hamasa ya watu wengi ambao wamefika hapa. Siria, habari ya leo?
Salama, mimi naitwa Paulo Siria. Namshukuru Mungu kwa leo kunipa neema na kibali tena. Nimeshinda tunzo ya kuwa mwimbaji Afrika Mashariki na namshukuru Mungu kwa neema hiyo na nafasi hiyo. Ni washukuru watu wote waliofika, nishukuru familia yangu, lakini Watanzania kwa ujumla kwa sababu wameniunga mkono, wamenishika mkono ndio nikaweza kushinda. Namshukuru sana Mungu, lakini nishukuru vyombo vya habari kama Millard Ayo kwa kuja kunisaidia katika hili. Tuzo iliyotolewa na kampuni ya KenGen. Yeah, ndio iliyotoa hiyo. Zindua album inayosema maono yangu hayazuiliki na ndoto lazima itimie. Ni albamu ya 4 sasa. Namshukuru Rais kwa sababu nakumbuka KCMC siku ile wakiwa tunahitimisha miaka 50 nafikiri ya kanisa la KKKT nafikiri, alinishika mkono Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni mama anayetupenda, ni mama anayetujali, ni mama ambaye hana ubaguzi. Kwa hiyo namshukuru, salamu zangu pia zimfikie Mheshimiwa Rais. Umeona watu walivyokuja, mimi ni balozi mzuri kwa kanda yetu ya Wamasai, lakini kwa Watanzania kwa ujumla. Namshukuru sana Mungu kwa ajili yake.
Nilipokuwa naona studio nikaenda kwa bilionea nikamwambia, baba, na mimi nimechoka kurekodi kwa watu, kwa kina King David rafiki yangu huyu. Ndugu, sasa tufanyaje? Akanipa milioni 8 cash. Akanipiga ile. Kijana wangu, nenda ukafanye hiyo kazi. Nikaja nikapambana, nikanunua nyumba na nikaendelea kidogo kidogo. Lakini hela ikapelea, nikampata waziri. Waziri pia nilishika mkono akanipa milioni 9 nakumbuka kazi kubwa kama sasa. Kwa hiyo naombeni niwashukuru, ndio maana leo nina studio yangu pale na leo pia amekuja kunisupport. Ngai kwa alama hiyo, kwa alama ina kwele radio.
Ni naibu waziri wa afya, na mmesikia huyu kijana wetu siku moja tukiwa KCMC alimfurahisha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na rais wetu alimpa bahasha moja kubwa sana, ndilo alilolizungumzia hapa.
Ambayo ni mwendelezo wa kazi anayoifanya Paulo, na kila mmoja wetu ni shuhuda. Lakini vile vile ushindi wake wa tuzo ya Afrika ya Mashariki ni vitu viwili ambavyo mtu anastahili kupewa sifa. Sifa kubwa tu. Na ushindi huu ni wa kwake, lakini wa familia yake ni ushindi wa Maa, lakini vile vile ni ushindi wa Tanzania. Umetuletea sifa, umetuletea heshima, na mimi kwa niaba ya wale wageni rasmi wenzangu ambao ningeomba waje huku, wale wageni rasmi wengine 20, mimi ni kiongozi wao tu, naomba mje hapa muungane na mimi wakati tunamsifia na kumpongeza sana Paulo kwa kazi hii nzuri Aliyoiletea nchi yetu sifa.
Kwa majina naitwa Helen Mama Sita. Ni mkazi wa Simanjiro, Manyara. Tuko hapa kwa ajili ya kumsapoti kaka yetu Paulo Siria. Ameshinda tuzo ya mwimbaji bora East Africa. Tuna furaha juu yake kwa sababu amekuwa kaka yetu anayetusapoti, anatushika mkono pale tunapomuita kwa muda wowote, anafika kwa wakati. Kwa hiyo tumekuja mahali hapa, tumeacha kazi zetu zote ili tuje tumshike mkono. Pia nilikuwa nawakumbusha Wamasai wote wa eneo hili na wenye makabila mengine, tukumbuke Januari tuwapeleke watoto shule, maana jamii ya Kimasai imekuwa na changamoto moja, ikifika wakati wa kupeleka watoto shule, wengine wanawezesha, wengine wanakwama financially. Kwa hiyo tunaomba pale wale ambao watakwama, kuna mashirika mengi ambayo yanasaidia watoto wa jamii ya kifugaji. Kwa hiyo tunaomba watoto wote wafike shule kwa wakati, wale ambao watakwama wataripoti sehemu husika ili watoto waweze kufika shule.
Mr. Muro Investment Company Limited, ni mkurugenzi wa kampuni ya Muro. Sisi Waswahili tunamjua kuliko Wamasai wanavyomjua. Kwa kweli Paulo Siria ameonyesha jitihada kubwa sana, namfuatilia sana kwenye TikTok, fuatilia sana kazi yake kwa ujumla. Amekuwa anaimba nyimbo ambazo zinagusa mtu, kila mtu inamgusa. Ana nyimbo nyingi, lakini kuna nyimbo yake moja naipenda, anasema mimi nimekuwa ni punda wa Mungu, Mungu amenipa mzigo niufikishe na mimi naufikisha. Anasema yeye ni punda wa Mungu kwa maana amebeba neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu hilo yeye anafikisha kwa watu wa Mungu.
Kwa jina langu naitwa Pastor Richard wa kanisa la Bonde la Baraka Arusha Ola City. Kwa kweli niseme huyu kijana ambaye ni mtumishi wa Bwana, ni mwimbaji Paulo Siria, kwa kweli ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempa neema, amempa baraka kubwa sana, na hata haya maono ambayo alikuwa nayo siku ya leo ni kwamba ilikuwa ni shughuli ambayo anatamani kufungua redio. Kwa hiyo tulikuwa tunamshika mkono ndugu yetu Paulo Siria. Kwa kweli ni baraka, imekuwa ni njema sana na imeenda vizuri.
Jina naitwa Babu Mtekova ama Bernard Simanto. Mimi ndio founder wa Jamhuri Kenya Awards. Ni tuzo ambazo zinawaleta vijana not only in Kenya but kwa kanda la Afrika Mashariki. Tulianzisha mwaka jana na hii mwaka tumefanya second edition ambao kuna wasanii wengi apart from Kenya walitoka from here Tanzania ambao walishinda. Leo tuko kwa sherehe ya Paul Siria, ni mmoja ambaye alishinda kama Live Achievement Gospel Artist of the Year. Kuna watu kama Wise TZ walishinda tuzo za huu mwaka. So ni tuzo ambayo inaenda kuileta kanda la Afrika Mashariki na kuunganisha vijana kwenye sanaa ya muziki.
Naitwa Lengai Mako Laisa kutoka Simanjiro. Ndio, nilijisikia vizuri kuja kufanya kazi ya Paulo. Paulo ni mtoto mzuri ambaye anatumia wakati yake vizuri sana kwa kumsifu Mungu. Unajua kuna mtu ambaye ukiona anafanya jambo fulani, anafanya kumaanisha, anaamaanisha ile kazi anayefanya. Paulo anaamaanisha kazi ya Mungu. Kwa hiyo siku zote mimi ni mshabiki wake. Mimi ni mshabiki wake kwenye mtandao, nikimwangalia hata kabla yeye hajanijua. Nilikuwa naipenda tu nyimbo zake sana. Na alipokuja kusema amefungua studio kwa ajili ya kusaidia wale wasanii ambayo hawana nguvu, sababu sasa hivi gharama iko juu ya kila kitu. Akaniambia, baba, nishikie mkono, nataka tufanye hii kazi na kila mtu aweze kufanya.
Jina mimi naitwa Julius Siria, ni familia moja na Paulo Siria ambaye ni mwimbaji ambaye tumezindua leo albamu yake pamoja na tunzo lake tunasherekea. Tunamsapoti kwa sababu ameonekana ni kijana mzuri mwenye kutumikia Mungu na bado anahitaji kwenda mbele na hawezi kwenda bila sisi.